Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Huwezi kuichafua ili chafu itakuchafua wewe. Miaka miwili Dudu Baya haupo, hauonekani. Umeanza kuonekana kipindi hiki. Umetusurprise, umekuja na muonekano tofauti wa muonekano wake kuanzia nywele. Nataka kujua kwa nini umekuja na muonekano wa namna hiyo. Umeruhusu nywele ziwe nyingi, ndevu ya kutosha nini, umebadilisha kabisa muonekano. Kwa nini?
Maana hizi nywele kuziachia na ndevu, kwanza kisanii ni muonekano mpya. Ndio maana niliona nisiwe karibu na nyinyi mapacha zangu, kwanza zikae zirefuke kwanza, alafu ndio tutokelezee. La pili, nywele kama hizi zinaonyesha una madini mengi sana kichwani, sababu zina kama miezi 8 tu ngapi, ushanielewa? Kwa mimi watu wengi, hata viongozi wengi tukikutana nasema wewe ni genius, wewe una high IQ. Kwa hiyo watu wakishakwambia una high IQ, wewe ni genius, maana yake genius ni mtu ambaye anaweza akajua cha kesho. Mwenye high IQ anaweza akakutabiria cha kesho. Ndio mimi nilivyo. Yeah.
Sawa. Mimi naona ni muonekano mzuri. Kwa watu ambao watahisi labda muonekano huu wa Dudu Baya unaashiria labda huenda katika kipindi cha miaka miwili ambacho alikuwa haonekani, huenda huu muonekano wa kuachia nywele watu wakahisi labda ulikuwa unapitia magumu. Unapenda kuambia nini?
Ziangalie nywele hizi
Nyeusi zimekolea, smart, zimeiva.
zimeiva. Sasa unaweza ukawa unapitia magumu ukawa na nywele imeiva kama hii. Iangalie. Cheki nywele. Alafu hizi nywele mimi siendagi saluni kuzisokota. Huwaga nikilala zinajisokota zenyewe. Sijawahi kwenda saluni kama wanaoendaga nani unaanza kusokotwa hivi. Yaani mimi ni kuoga nikilala usiku waga zinajinyonga zenyewe. Yaani zilivyo. Kwa hiyo hii ni nywele ambayo sidhani kama kuna mtu mwingine, yaani waga wanaitamani, yaani mpaka leo mademu washikaji wana si mwanangu unywele wako ni noma. Sio ule unywele kila siku uko saluni. Mimi na vipodozi vyangu, ushanielewa, shampoo naosha mwenyewe, mafuta ninayo mwenyewe, nazipaka mafuta kama ulivyoziona hivi. Kwa hiyo sio mtu wa kushinda shinda masaluni hivi. Sio, ushanielewa vizuri? Yeah.
Sawa. Una ushikaji mkubwa na Diamond Platnumz. Ni ushikaji ambao tulikuwa tunauona before, kabla haja kutokea haya, tumeona mlikuwa washikaji wakubwa, Wasafi ni pakawa ni kama nyumbani. Sawa. Nataka kujua Diamond Platnumz ambaye ni mdogo wako katika kipindi chote ambacho wewe upo kimya, lakini pia katika kipindi ambacho ulikuwa unapitia kashikashi za kituoni, mara Segerea nini na nini, ni kwa namna gani ulikuwa ukishirikiana naye?
No, kipindi chote cha hii misukosuko mimi ndo niliyewaambia wakae pembeni. Sawa? Kwa maana gani? Sitaki kumuingiza kwenye moto mtu kama Lavalava au Zuchu. Unajua wale bado ni madogo. Kwa sababu unaona kama Lavalava au Zuchu au Mbosso, unaona wasafiri sana hata kwenda Ulaya bado kupiga mashow, si ndio? Sana sana Wasafi amekuwa akisafiri sana Rayvanny labda na CEO wao Diamond na vitu kama. Kwa hiyo bado kuna madogo pale bado hawajafikia wanapotaka. Sasa mimi ukija kuniambia swala la kwenda Ulaya, mimi nishagonga mashow mazuri ma Geneva huko, ma Helsinki, ma Tampere Finland, Sweden. Shapiga mashow Italia huko, Milani, mawapi huko, mshanielewa vizuri, Amsterdam huko, mshanielewa. Kwa hiyo mimi sipendagi kumlazimisha mtu aingie kwenye njia yangu. Unajua kila binadamu kaumbiwa njia. Yaani wewe Mbengo hapa una njia yako ya kupita ambayo Mwenyezi Mungu kakuumbia. Nelson Mandela mpaka jela miaka 7, hiyo ni njia yake, huwezi kuiga. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi ile ni njia yangu ya mwanaharakati, wale sio wa nini? Wanaharakati. Kwa hiyo sikutaka eti kwamba washinde mahakamani, sijui waje polisi, sijui wafanye nini, no. Na unapopigania haki za watu usilazimishe Kwa nini hamjaja kituoni au hamjaja Segerea? Hiyo haipo. Shanaelewa. Hata Mandela akiwa jela miaka 27 kuna watu walikuwa wanaogopa kufika pale. Shanaelewa. Kuna watu waoga. Ndio maana kuna watu wananiambiaga roho yako sio ya kawaida. Kwa hiyo swala la kina Diamond niliwaambia wakae pembeni. Shanaelewa. Kwa sababu nikizungumza kwa nini wakae pembeni, wewe unajua hali halisi kama Wasafi Media na Radio wanafanyaga biashara na Joseph Saga na mke wa Joseph Saga, sio hivyo? Sasa wao wangekalia upande gani? Upande wangu au wangekalia? Kwa hiyo walituacha tuumane sisi kwa sisi. So umeelewa sasa point? Wasafi Media TV na Radio, Joseph Saga yuko pale, mke wa Joseph Saga yuko pale na Diamond yuko pale. Sasa wanafanya biashara. Tukija sasa mimi na wao ni mambo ya mziki. Lakini media ile ni kampuni nyingine. WCB ya mziki sijui alivyotoka Rayvanny sijui akina nani, ile ni ya Diamond. Lakini ukija TV na radio ile ni media ya wapo wengi bwana. Ndio maana ni vitu ambavyo haviingiliani. Kwa hiyo mimi ukiniona na Wasafi ni masuala ya matamasha, ni masuala ya kuimba mziki. Kwa sasa pale uwezo ukaambia Wasafi wakati wanategemea nyimbo zao zipigwe pale, wakaanza kunipigania mimi kumpinga nani wanayefanya naye biashara ya media. Sawa. Kwa hiyo ndio maana wao wakakaa kimya. Watu wache tumalizane wenyewe.
Muumane.
Tuumane wenyewe. Kwa hiyo mimi mawasiliano na Wasafi yapo kama kawaida fresh na nini. Na ndio maana walikuwa wananisumbua sana, rudi da, rudi da bwana, ni baada ya kesi kuisha. Nikamwambia subirini kwanza. Yeah.
Watu wakahisi labda hamko kwenye maelewano mazuri wewe na Nasibu, na ndio maana pia Wasafi wakawa kimya nini na nini, watu walihisi hamko vizuri. Hili labda unaweza ukaliweka vipi sawa,
Haijawahi kutokea mimi nikawa na ugomvi wote na WCB. Yaani tuseme mambas, sisi mamambas na WCB haijawahi kutokea kuwa na ugomvi. Sawa? Haitakuja kutokea. Na ndio maana wewe ulishasikia msanii yote wa Wasafi kaniongelea mimi vibaya. Ushawahi kusikia mimi msanii wa Wasafi namuongelea vibaya? Sasa hayo maneno mtu anayatoa wapi ya kwamba hawa hawaelewani? Nyimbo zangu sasa hivi, kwa sababu wakati Wasafi hawapigi, Wasafi Media hawapigi nyimbo zangu, nilikuwa nimefungiwa na BASATA kujihusisha na mziki. Ukifungiwa na BASATA maana yake hutaki kuhojiwa, hata nyie Mbengo mngenioji. TV ingepiga mziki wangu, radio, maana yake umefungwa ni matamasha uruhusi kufanya. Sasa mtu anakaa anasema hata Wasafi hawapigi nyimbo zake, wakati mimi nimefungiwa na BASATA, nimefungiwa na TCRA. TCRA ndio eneo miliki inayosajili vyombo vyote vya habari mpaka vya mikoani na wapi. Kwa hiyo ilitoa barua vyombo vyote nchi nzima, ni marufuku kupiga mziki wa Dudu Baya, kumfanyia mahojiano au kufanya matamasha. Sasa unalazimisha Wasafi wapige mziki, wafungiwe, kwa sababu wangepiga mziki wangu wangefungiwa. Nyinyi Mbengo mngenioje mngefungiwa. Mbona sasa hivi nahojiwa na vyombo vya habari?
kwa sababu uko free?
Yes. Kwa hiyo kuna Watanzania wako mtaani hawana uelewa, wako kama mandindindi. Hawajui hata BASATA ni nini, hawajui hata TCRA ni nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini mimi tu in short nikwambie kwamba kwa Watanzania wote wana East Africa, sina ugomvi na msanii yoyote. Ushaelewa? Walishawahi kuzusha hadi hata kipindi cha nyuma Dudu Baya ana ugomvi na Nay wa Mitego. Lakini kila siku mimi niko na Nay hapa. Si ndio? Niko na Nay na nirekodi kwenye studio ya Cafe Nation hapa. Huo ugomvi unatokea wapi? Nay anakuja kandaziwa kupiga show kule Mwanza, wapi wapi tunakutana. Ugomvi umetokea wapi unaocreate wewe? Shana. Mimi sina ugomvi na msanii yoyote na sitaki ugomvi na msanii kwa sababu mimi napigania maslahi ya wasanii na kizazi chetu kijacho, kwa sababu mimi naweza nikaacha muziki lakini mtoto wangu akaingia kwenye muziki. Wewe mtoto wako Mbengo anaweza kuingia kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo hatuwezi kuacha upuuzi au hii njia ya moto ambayo imewafanya kina Vanessa Mdee wakakimbia wakaacha muziki, hata kizazi kijacho kikute moto ule ule.
Hatuwezi kukubali kuruhusu watoto wetu waje wapande majukwaa ya moto ambayo Vanessa Mdee kaamua kunyosha mikono na kuacha mziki. Na wengi tu wameacha mziki. Shanela. Kwa hiyo ninachokipigania mimi ni kuhakikisha tuko salama na kizazi kijacho. Kwa hiyo uwezo ukawa mwanaharakati alafu tena unagombana na wasanii wenzako. Hiyo sasa biashara gani?
Sawa. Hauna ugomvi na Diamond wala hauna ugomvi na msanii yoyote yule. Kwa kipindi cha miaka miwili ambacho sasa Dudu Baya umeamua ufanye mambo yako mengine, umekuwa kimya. Ulivyokaa pembeni sasa, unamuoneje Diamond sasa na mziki wake na biashara zake? Unamuona vipi ukiwa kama kaka?
Diamond hajashuka. Hata EP yake sasa hivi imefanya vizuri sana. Unaona? Kwa mfano kwenye EP ile napenda sana ile Beautiful. Beautiful Girl. Ila hata nikiwa club waga namwambia DJ nipigie. Naikubali sana. Umeona? Kwa hiyo EP yake imefanya vizuri sana. Kwa hiyo anaendelea kuendelea kwenda mbele. Na hapo wengi wanafanya vizuri. Hata Alikiba yupo. Chanel Konde Boy anafanya vizuri. Chanel vizuri. Kwa hiyo Diamond umeniuliza, yuko pale pale anaendelea kwenda mbele.
Sawa. Mnapigiana simu?
Hii simu zangu zote ambazo alikuwa anazijua ndio bado ziko polisi Oysterbay. Hii simu kwa sababu mara nyingi yeye anasafiri sana. Hata sisi tunavyoongea yuko nje. Kwa hiyo hatuwezi kuwasiliana kihivi, lakini ukianzia watu wote baki kina DJ Walibia, kina Romy Jons, wakina nani wote tunaongea. Shana, na wananihitaji kwenye interview, nikamwambia mpaka nirudi. Tunahitaji utoe jiwe jipya, ngoja nirudi. Shana, ndio kitu ambacho nipo sasa hivi ili Watanzania na mashabiki wangu wajue, ndio maana nimevimba hapa kwenye Mbengo TV number 1 TV.